Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala na tafsiri ya Suratul Isra, tukiwa mwishoni mwishoni kabisa kuihitimisha sura hii. Ndugu zangu waumini, nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi tunamiliki mambo ambayo waliokuwa kinyume chetu hawamiliki. Nakusudia wale wote ambao si Waislamu, kwa maana ya makafiri kwa aina zao zote, basi kuna mambo sisi tunayo, wao mambo hayo hawanayo. Namliku al-aktharia, moja katika sababu za ushindi duniani au katika jamii yote ile ni wingi wa watu, ni miongoni mwa sababu za ushindi. Al-aktharia, wingi ni sababu. Wa aidan namliku al-iqtisadia, katika dunia nchi ya pili ikiwa ya kwanza ni Saudi Arabia kwa umiliki wa mafuta, na ni uchumi mkuu sana mwenye kipato kikubwa sana katika maisha ya wanadamu ni mafuta. Ni biashara isiyooza, ni biashara inayohitajiwa kila wakati. Kwa hivyo asilimia kubwa ya Waislamu duniani wana kipato kikubwa na kizuri kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Tukianza nchi na nchi, taifa na taifa, Mtu na mtu na jamii kwa jumla. Nahnu namliku al-iqtisadia. Njia hizo ndo njia ambazo wenzetu walikuwa nazo mwanzo na wakafanikiwa sana, ingawa bado walikuwa maadui zao wanaonekana kuwa ni wengi zaidi, lakini pia uchumi wao ni mkubwa zaidi, lakini wao uchumi wao mdogo walikuwa nao, idadi hiyo walikuwa nayo ndogo, lakini bado walikuwa na nguvu, walikuwa strong dhidi ya maadui zao. Wanamliku al-Qur'an al-Karima, na tunamiliki Qur'ani tukufu hii tuliyokuwa nayo. Wenzetu hawana Qur'ani. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, Allah anasema in kuntum ta'lamuna, kama nyinyi mnaumia, mnapata tabu kwa jitihada yenu mnaifanya, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, na wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Watarujuna min Allahi ma la yarujuna, nyinyi mnataraji kwa Allah yale ambayo wao hawayataraji. Mna ziada kwa Mola mtukufu. Sisi tunaye Allah, wao hawana Allah, kwa sababu ambazo kila mmoja amempa wanazo, lakini kwa maana ya ziada ya nguvu basi wao hawana, sisi tunaye, kwa sababu tunaye Allah tabaraka wa taala. Pamoja na neema zote hizi tulizokuwa nazo, hasa hii Qur'ani ambayo ndio inayetuunganisha sisi na Mola, ukaribu sisi na Allah ni hii Qur'ani tukufu, basi bado sisi tuna mashaka makubwa, tuko chini, ni madhalili, ni duni kuliko wao. Limadha? Hii ni sambamba na aya zetu ambazo tunazo hivi leo, tukianzia aya nambari 105 katika sura hii. Allah tabaraka wa taala anasema wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Anaizungumzia Allah Qur'ani. Tukitoka huko nyuma tumeona namna gani makafiri wa Maka na mfano wake wakikataa kufuata haki hii, kiasi ambacho Allah akachallenge, jamani, hii ni haki kweli na ni yenye maslaha makubwa na nyinyi viumbe wanadamu. Kwa hivyo kukudhihirishia kwamba haya ni haki, si maneno ya kiumbe yeyote awaye. Basi wala inijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu mithli hadha alquran la ya'tuna mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Kama watakusanyana wote binadamu na majini kwa umoja wao, wakashea kwa nguvu zao na uwezo wao, wakakusanyana wote walete mfano wa Qurani, hawatoweza kuleta mfano wake, hata kama watashea pamoja, wataalamu wa huku na huku wakakaa, hawezi kuleta mfano wa Qurani, kuonesha kwamba haya maneno ya Allah ni haki tupu. Allah sasa anahitimisha katika sura hii katika maelezo kama haya, huku akizungumzia utukufu wa Allah subhanahu alladhi asra bi abdihi, mtume wake Muhammad salama, na huku anahitimisha kile alichompa ithibati kwamba ni maneno yake Allah, ni mwongozo wa kweli kwa wanadamu hapa duniani. Kutokufuata mwongozo huo ni kula hasara kubwa sana. Ndipo akasema wabil haqi anzalnahu, kwa haki tumeiteremsha hiyo Qur'ani. Yani Qur'ani tumeteremsha muongozo kuanzia itikadi, kuanzia sheria na mambo yote ambayo mwanadamu anahitajia katika maisha yake. Basi hiyo ni haki ambayo iko ndani ya Qur'ani, haina shaka aina yote. Sheria madhubuti, mwongozo madhubuti, itikadi sahihi ambayo mwanadamu anatakiwa ifuate, basi ni haki iliyokuwa imeteremshwa na Allah ndani ya kitabu hichi cha Qur'an tukufu. Wa bil haqi anzalnahu, iliyoteremshwa ni haki ambayo inakuja kutenganisha baina ya haki na batil. Itikadi za watu walizokuwa nazo zote sizo, ifuatwe itikadi sahihi ambayo Allah ameteremsha kupitia mtume wake ndani ya kitabu hichi kitukufu ambacho ni Qur'an. Wa bil haqi anzalnahu, kilichokuwa hakimo kwenye Qur'ani katika sheria, hukumu mbalimbali, itikadi mbalimbali, hamna ndani ya Qur'ani itikadi hiyo, basi hiyo achana nayo, hiyo si haki, Haki ni hii, wa bilhaqi anzalnahu, na haki ndiyo tuliyoiteremsha. Alqurani alhaqi, maneno ya Allah ya kweli, haki ndiyo ambayo tumeyateremsha. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na ametimia maneno ya Mola wako ukweli kabisa na uadilifu. Ukitaka uadilifu ndani ya Qur'ani, ukweli ndani ya Qur'ani. Hakuna sehemu iliyokuwa sahihi na ni ya kweli, basi imo ndani ya kitabu kitukufu ambacho ni Qur'ani. Akasema Allah katika aya hiyo ya wabil haqqi nazal, wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal, kile ambacho kimemfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi hakuna uzushi ulioingia humo ndani, hakuna kitu ambacho labda mtume alipokonywa akaingizwa vitu ambavyo sio sahihi. Haa, ni kweli tupu ambayo imemfikia Nabii Muhammad sallama, kwa sababu haki imeteremshwa, lakini imechungwa na imehifadhiwa, na aliyeteremshiwa ni mtu madhubuti, hakufanya khiana hata kidogo, akabadilisha alichopewa akaleta kingine, la. Lakini pia hakutokezea kiumbe ambaye alithubutu kumpokonya na kumnyang'anya ili abadilishe akampa ambacho sicho, akampa kile ambacho sicho alichoandishwa akamnyang'anya yeye, la. Alileta, alikuwa na ulinzi madhubuti, yeye mwenyewe ni madhubuti, lakini pia alikuwa na ulinzi madhubuti. Muta'in thamma amin, yeye ni mtiifu, ni mwenye kutiiwa na viumbe wote walikuwa chini yake, tena ni mwaminifu. Dhul quwwati almatin, tena Allah amempa nguvu madhubuti sana Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo yeye aliyetumwa peke yake hapokonyeki, lakini huyu aliyeletewa akapewa, basi hawezi kufanya khiana, akatoa kile ambacho sicho akaleta ambacho sicho hata mara moja. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, Muhammad sema kuambiao, hai kwangu mimi kuibadilisha hii Qur'an eti kwa matakwa ya nafsi yangu mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo bilhaqi nazal, na haki ay alquran alhaqi nazala, imefika kama ilivyoteremshwa, imefika kama ilivyoletwa, hakuna kilichoongezeka wala kupungua. Hivi ndivyo anavyozungumza Allah. Ikhwani, namliku ma la yamliku ghairuna. Hii Qur'ani tunaimiliki sisi Waislamu, makafiri hawana. Ni nyenzo madhubuti sana inayofanya sisi tuwe karibu na Mola Allah Tabaraka wa Taala. Ni sisi tu, hatuna habari nayo. Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, na hatukukutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe ni mwenye kutoa bishara njema na ni muonyaji. Unatoa bishara njema kwa wale wote wenye kuamini kwamba watapata hichi, naam. Wanadhira, na wewe ni muonyaji kwa wale wote ambao wanakataa kufuata haki hii wakafanya wanavyotaka wao, unawaonya adhabu iliyokuwa kwao hapa duniani, lakini adhabu kubwa zaidi inawasubiri siku ya Kiyama, siku ambayo haina mwisho wake. Hiyo ndo kazi yako, bashiran wa nadhira, kuonya na kubashiria. Unabashiria watu wote watiifu neema watakazozipata duniani na akhera yake pia, lakini unaonya na kutahadharisha adhabu na mateso watakayopata wale wanaopinga hapa duniani na akhera kwa kuikataa haki hiyo. Wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal wama arsalnaka illa bashiran wa nadhira. Katika tafsiri yetu ya ndani anasema wabilhaqi anzalna hadha alqur'ana, na kwa haki tumeteremsha hii Qur'ani tukufu. Yani yale yote yalikuwa ya haki basi ndiyo yaliyokuwa ndani ya Qur'ani tumeyateremsha, ndiyo yanayokuja kutenganisha baina ya haki na batili. Lililokuwa halimo kwenye Qur'ani hilo silo, halifai, lililokuwa linafaa lilikuwa ndani ya Qur'ani, hususan likipingana lililokuwa ndani ya Qur'ani. Wa bilhaqi anzalna hadha alqur'ana ala Muhammadin, Tumeteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bil haqqi nazala alayhi, na haki ndiyo iliyomfikia yeye Nabii Muhammad sallama, duna tabdili, pasina kubadilika, pasina aina yote ya mabadiliko, hakuna kilichobadilishwa, wala taharif, wala kupotoshwa, hakuna mabadiliko yote wala kupotoshwa, maana ilikuwepo kwa maana nyingine, hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo haki imeteremka kama ilivyo kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema wama arsalnaka ayuha rasul, hatujakutuma ewe mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, hajakutuma wewe illa mubashiran, ila tumekutuma wewe hali ya kuwa ni mwenye kubashiria ahla alhaq, ahla taqwa, ni mwenye kuwabashiria wale wote waliokuwa wacha Mungu kwamba watapata faida kubwa sana pale watakapokwenda mbele ya Mola wao, kwa maana ya pepo, lakini hapa duniani pia watakuwa na mafanikio mazuri sana. Mubashiran ahla taqwa, wewe ni mwenye kuwabashiria wale wacha Mungu wote bil janna, kwamba watafanikiwa na watapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, na kimbilieni, ila maghfiratin min rabbikum, kuyafanya mambo yatakayosababisha nyinyi mpate msamaha utokao kwa Mola wenu. Ni yepi hayo? Ni maelekezo yote yalikuwa ndani ya Qur'ani yakitafsiriwa kimatendo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaendeni haya mtapata msamaha, kwa maana mtaridhiwa na Allah tabaraka wa taala katika maisha yenu nyinyi. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, na kimbilieni jamani kufanya matendo ambayo itakuwa sababu nyinyi kupata pepo ya Allah, ambayo pepo hiyo upana wake ni mbingu na ardhi, kwa upeo tu wauelewa. Pepo kubwa sio mithilika. Uiddat lilmuttaqina, wameandaliwa wacha Mungu. Yeye anabashiria wale wote wacha Mungu watiifu, pepo ni yao. Na mtiifu ni yupi? Mcha Mungu ni yupi? Mimi na wewe tunaweza toka tafsiri, kimwona mtu mashallah khamsalawat, anavaa vizuri, ana ndevu mashallah, kanzu yake safi, iko vizuri, hana isbali, mcha Mungu huyo. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala, naam, ana alama za ucha Mungu, lakini ucha Mungu wenyewe ni upi? Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra wal kadhimina alghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sifa wacha Mungu ni wale ambao wanaotoa katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki. Yeye anatoa, anachokitoa anajua hajatupa, ametoa kipo benki madhubuti, amehifadhi. Alladhi yunfikuna fi sarra wa dharra, si lazima tukutoa fedha, lakini anatekeleza wajibu wake katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki. Anatekeleza wajibu wake akiwa amefurahi au hajafurahi. Mwanadamu kuna siku haamki vizuri, lakini bado inapotokezea kwamba ni wajibu wake kutekeleza, hawezi kurudi nyuma, kwa sababu yeye ni mcha Mungu anaye Mola, anamuogopa, si vinginevyo. Wewe ikitokezea kidogo tu umekerwa na mwenzio au mmekerana, basi yawezekana ile salamu alaykum akikupa utashindwa kuitikia, kisa umenuna, kisa umekasirika, kisa amekukera, kisa hajakufurahisha, basi ile salamu alaykum hutoipokea, utaitoa, utashindwa kutoa sauti, na pengine wewe hutompa. Mcha Mungu hana sifa hiyo, sifa hiyo hana yeye, anafanya hayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye kadhimina alghaidha, wana sifa ya kuzuia ghadhabu. Si kwamba hana ghadhabu, lakini anazuia zisiathiri, akashindwa kufanya wajibu wake mbele ya Mola wake, akapata ghadhabu, anajitahidi kwa hilo. Si kwamba akasiriki hivyo, anazuia athari mbaya za ghadhabu. Aliposema Mtume alipohusiwa ile soma niusie, akasema la taghdab, la taghdab, la taghdab. Si kwamba mtu akasiriki hivyo, reaction ya ghadhabu isiwepo ikaleta athari mbaya. Moja katika alama ya uwezo wa mtu ni ucha Mungu, basi ni kuweza kuzuia ghadhabu zake, akaweza kusamehe, daraja kubwa kweli kweli. Faman aslah wa afa fa ajruhu ala Allah, Atakayetengeneza akasamehe, malipo yake ni kwa Allah. Katika mambo matatu ambayo malipo yake ni siri kubwa, haina idadi, likiwemo swala la kusamehe. Kusamehe daraja kubwa sana. Ukiweza hilo, malipo yako ni makubwa, hayana mfano. Lakini pia kusubiri ni sehemu ya mtu ambaye malipo yake ni makubwa, hayana mfano. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, watalipwa wenye kusubiri malipo yao pasina kuwa na hesabu. Subira, huwezi kusamehe kama hujasubiri. Lakini pia funga, ibada ya funga, funga malipo yake ni makubwa, hayana mfano. Huwezi kufunga kama huna subira. Huwezi kuwa na saumu makbul kama huna tabia kusamehe. Kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amalizo ni matendo ya wacha Mungu hayo. Asesi mwenyewe Muislamu, jitazame ukoje na mazingira hayo. Kwa yeye Mtume katumwa mubashiran ahla taqwa bil janna wa mukhawifan ahla al-kufri, na yeye ameletwa kuwatisha, kuwahofisha wale wote makafiri, wale isyana, wale waasi wanaofanya maasi katika ulimwengu. Minan nari, amekuja kuwatadharisha na moto na adhabu ya moto wa Jahannam ambao haumithiliki. Kaletwa kwa ajili ya hilo. Wa marsalnaka illa mubashiran wa nadhira, kazi yako ni hiyo, bishara ahla taqwa bil janna wa mukhawifan ahla al-kufri wal isyan minan nar. Bas, hiyo ndio wajibu alitumwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Amepewa hii Qur'an ambayo ni haki na imemfikia hali ya kuwa ilikuwa ni haki, na anaipeleka kwa watu haki itekelezwe katika matendo ya kila siku. Wa Qur'anan wa atainaka Qur'anan, wa Qur'anan, na Qur'ani mafulu lifili mahdhufun, atainaka Qur'anan, tumekupa wewe kitabu hichi alikuwa kinasomwa, tumekupa Qur'ani sisi. Wa Qur'anan, na Qur'ani ambayo sisi tumekupa wewe Nabii Muhammad, faraqnahu, faraqnahu. Neno faraqnahu ima katika baadhi ya visomo qiraati bitashdidi ra, faraqnahu, na visomo vinakuwa vina maana nyingine ambayo bado iko pale pale, lakini inatoka kidogo kwenye maana iliyokusudiwa hapo au maana iliyokuwepo hapo. Neno faraqnahu kwa hapo kiasi kama ilivyo, manake Qur'ani ambayo tumeiteremsha sehemu kwa sehemu, yani fungu fungu, au wa Qur'anan faraqnahu, Qur'ani ambayo tumeibainisha, tumeiweka wazi ieleweke. Sasa ukisema faraqnahu, hapo itakuwa ina maana mbili. Maana ya kwanza litakfir, kwa maana tumeibainisha kweli kweli, si mchezo. Na maana nyingine tumeiteremsha sehemu sehemu, haikuja yote kwa pamoja. Bitashdidi farraqnahu, zote tafsiri zipo na qiraa zote zipo hizo. Wa Qur'anan farraqnahu, kwa hapa bitakfif ra faraqnahu, manake aidha tumeibainisha, tumeweka wazi Qur'ani hiyo, litaqra'ahu ala nnasi, ili wewe uwasomee watu, ala mukthin, uwasomee kwa utuo. Mukth inatoka neno makatha, kukaa pahala kwa muda, unasubiri. Kwa na wewe tumeteremsha Qur'ani, na Qur'ani tumeiteremsha, tumeibainisha vizuri, tumeweka sawa, litaqra'ahu, ili wewe Nabii Muhammad uisome Qur'ani hiyo, ala nasi, kuwasomea watu, ala mukthin, kwa utuo, usiende mpaka mwisho wa kidogo kidogo, kituo baada ya kituo. Nini madhumuni? Nini lengo? Mara nyingi unapomsomesha mtu katika sehemu kwa pati pati kama hivi kidogo kidogo, ni kuzingatia na ufahamu sahihi unakuja vizuri, kwa sababu mwanadamu kiakili hakupewa kuchukua mambo mengi wakati mmoja, mpe kidogo kidogo. Na ndio maana Qur'ani imeteremshwa ikabainishwa, wewe sasa waelekeze watu kidogo kidogo, imeshuka kidogo kidogo Qur'ani.
Hasba alwaqai, kwa mujibu wa matukio watu waelewe. Wanazalnahu tanzila, na Qur'ani hii tumeteremsha kidogo kidogo. Wanazalnahu tanzila, na Qur'ani hii tumeteremsha kidogo kidogo. Wa Qur'anan faraqnahu, na hii Qur'an tuliyokupa wewe, tukuteremsha wewe, faraqnahu, tumeibainisha, tumeiweka wazi ieleweke, litakraahu, ili wewe Nabii Muhammad sallama uisome hiyo Qur'ani, ala nasi, kuwasomea watu, ala mukthin, kwa utuo, kituo baada ya kituo. Wanazalnahu tanzila, na tumeiteremsha kidogo kidogo. Islamu na ileta tafsiri katika mazingira kama haya. Matumaini yangu ujumbe huu, wewe una watu nyuma, na wewe utaweka darasa muhimu sana, ili muhimu kweli kweli, ukawapa na wenzio, ima ni ahali wako nyumbani, watoto wako, au mtu mmoja mmoja, na wewe ukasema mkaa kidogo. Wakati wewe unafanya muraja, unampa mwenzio na yeye anapata, una fungu lako mbele ya Mola, kwako vinakaa, lakini pia unafungwa sababu mpa mtu kitu kilichokuwa sahihi. Wa Qur'anan, na Qur'an tuliokuteremsha wewe hii, faraqnahu, tumeibainisha na kuiweka wazi, litakraahu, ili wewe uisome Qur'ani hiyo, ala nasi, kuwasomea watu, ala mukthin, kwa utuo, kituo baada ya kituo. Wanazalnahu tanzila, na Qur'ani hii tumeiteremsha kidogo kidogo, haikuja yote pa kwa Nabii Muhammad kuwafikishia watu, kidogo kidogo mpaka imemalizika yote, sura 114. Anasema wa anzalnahu Qur'anan, tumeteremsha hicho kitabu halikuwa kinasomwa. Fassalnahu, na tumekibainisha na kukiweka wazi. Fassalnahu, tumekipambanua kweli kweli. Wabayannahu, na tukakibainisha kieleweke. Rajaa an taqraa ala nnasi, kwa matarajio wewe wasomee watu, ala mahlin wa tarassuli, wasomee kwa utuo na wasomee kidogo kidogo. Ala mahlin, kwa kituo, wa tarassuli, na kidogo kidogo, fi tilawa, katika kuisoma hiyo Qur'ani. Limadha, kwani ikawa hivyo? Liannahu ad'a lilfahmi, kufanya hivyo kunapelekea zaidi kuifahamu vyema Qur'ani tukufu, wa tadabburi, na kunapelekea sana katika kuizingatia Qur'ani tukufu. Ufahamu utapatikana vyema, lakini mazingatio utakuwepo sana, kwa sababu unawapa kidogo kidogo, unawapa kituo baada ya kituo, maudhui baada ya maudhui, unakwenda naye katika mazingira kama hayo. Basi hiyo inapelekea sana lilfahmi wa tadabburi, kufahamu na kuweza kuzingatia sana. Wanazalnahu munajjaman mufarraqa, na tumeteremsha Qur'ani kidogo kidogo na sehemu sehemu, pati pati. Tumeteremsha kidogo kidogo na sehemu kwa sehemu, hasbal waqa'i, kwa mujibu wa matukio na mazingira. Imekuja Qur'ani katika hali hiyo, hasbal hawadithi wal ahwali, kwa mujibu wa matukio na mazingira, ili iweze kufahamika, ili iweze kueleweka, ili viumbe wapate kuizingatia kweli kweli. Allah akaendelea kusema katika aya inayofuata, qul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waambie hao, aminu bihi au la tu'minu, iaminini hii Qur'ani au msiamini. Aminu bihi au la tu'minu, hii Qur'ani muiamini au msiamini. Innal ladhina utul ilma, hakika wale waliopewa elimu maarifa, min qablihi, Kabla ya kuteremshwa hii Qur'ani, waliokuwa na maarifa kabla hii Qur'ani kuteremshwa, idha yutla alaihim, pale inaposomwa au wanaposomewa wao hii Qur'ani, yakhiruna lil adhqani sujada, huporomoka huanguka kifudifudi, sujada, huku wakinyenyekea, hali ya kuwa wanyenyekevu. Innal ladhina qul aminu bihi au la tu'minu, Muhammad sallallahu waambie aminini au msiamini, muamini au msiamini. Hii ni amri, lakini amri ina maana gani? Anataka kuwathibitishia na kuwaonyesha kwamba Qur'ani hii ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, kuonesha kwamba haya ni maneno sahihi. Nyinyi mkitaka aminini, msipotaka acheni, hasara ni yenu. Wale ambao waliopewa maarifa kabla hii Qur'ani kuteremshwa kwamba itakuja Qur'ani, hao sasa wanaposomewa aya kama hizi, wanaposomewa Qur'ani, kwa sababu wanajua, wana maarifa, wanamjua Mola na wanajua kwamba haya mambo yapo, basi wao watiifu kweli kweli, wanyenyekevu kweli kweli. Narejea tena Uislamu, nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi tunamiliki kitu adhimu sana ambacho wenzetu wakimiliki. Namliku alquran alkarim, tunamiliki Qur'an tukufu Islam. Innal ladhina utul ilma ni nani? Min qabli, kabla Qur'an kuteremka nani? Wanazungumziwa ahlul kitabi. Nyinyi hivi sasa muamini au msiamini, hawa ni Makuresh kufaru Maka waikatae, lakini pia na wale zama zake Mtume ambao ni Mayahudi wako katika zama zake, waamini wasiamini hii Qur'ani, wale waliopewa maarifa hapo kabla hii Qur'ani kuteremsha, wanajua kwenye vitabu vyao iko taarifa ya ujio wa Nabii Muhammad salama, na atakuja na kitabu ambacho kitabu hichi kitathibitisha yale yote yaliyokuwa kabla yao, kitazungumza kila ambacho kilikuwa kabla yao, kitazungumza, hakina wasiwasi, na kitaweka sawa zaidi katika dini tukufu. Wanajua, wana maarifa hayo. Basi wao hii Qur'an inaposomwa hii, hakika uporomoka kifudifudi, wanaankia uso, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Abdullah bin Salami katika wanavyuoni wa Kiyahudi hao ambao walikuwa wataalamu, lakini kina Najashi hao, Manaswara hao wanajua, na mfano wao walipokuwa wanasomewa Qur'ani, na hasa ilipokuwa inasomwa Suratul Maryam, inaeleza habari za Jesus vyema namna ilivyo mazazi yake, na wanajua na ahadi wanayo. Basi kule kusoma kwa Qur'ani mbele yao, basi uporomoka chini kwa unyenyekevu wa hali ya juu, wakisujudu kuonesha kwamba haya maneno ni ya haki na ni sahihi, kinachosemwa ni kweli. Sasa ikiwa wale wamefanya vile wakathibitisha hilo, wewe leo ukatai nini? Hasara ni yako. Qul aminu bihi au la tu'minu, siwambie aminini au msiamini. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil adhqani sujada, wao huporomoka inaposoma kwa wao huporomoka kwenda chini kifudifudi, hali ya kuwa watiifu wa hali ya juu kwa Mola wao. Aminu bihi au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil adhqani sujada. Qul, sema ewe Muhammad, ayuha rasul, ewe mjumbe wa Allah, aminu bihi, yaminini hii Qur'ani, fala yaziduhu imanukum shay'a, imani yenu mtakayamini haitofanya ziada yoyote kwenye Qur'ani. Ni kitabu cha haki, hivyo ndivyo kilivyo. Wala au la tu'minu bi, au msiamini Qur'ani, fala yanqusuhu kufrukum shay'a, Kufuru yenu haitoweza kuipunguzia chochote Qur'ani. Yani hiki kitabu ambacho ni mustaqir, stable, makini sana. Imani yenu haiongezi kitu, haki iko pale pale. Kufuru yenu haipunguzi kitu, haki iko pale pale. Mjue kwamba kitabu cha Allah kiko vizuri. Kazi kwenu wenyewe tu. Mnataka mafanikio, radhi za Mola wenu, mjisikie raha maisha yenu haya na yajayo, basi Qur'ani ndio kitabu cha Allah, kamateni. Innal ladhina qara'u al-kutuba samawiyya as-sabiqa, wale waliosoma vitabu vya kutoka mbinguni vilivyotangulia, Taurat, Zabur, Injil, waliosoma vitabu hivyo, waarafu alwahya, wakatambua wahi ni nini, wanubuwa na utume. Idha yuqra'u alaihim alquran, pale ambapo inaposomwa kwa wao Qur'ani tukufu, yakhiruna ala wujuhihim, wao wanaporomoka kwa kuangukia nyuso zao, sajidina lillahi shukra, hali ya kuwa wakimnyenyekea Allah kwa kumshukuru. Namna Allah alivyowapa neema kubwa kama hii, wanafanya hivyo, wanaporomoka kwa vifudifudi kwa nyuso zao, wakimtii Mola, kunyenyekea kwa kumshukuru kwa neema ambayo Allah amewapa ya maneno haya ya mwongozo uliokuwa sahihi katika maisha ya damu na ambayo ni haki tu. Wayakuluna, na wanasema wakati ambapo wanapoporomoka kwenda kwenye sida chini, wayakuluna, wanasema subhana rabbina, ametakasika Mola wetu Allah mlezi asiyekuwa na kasoro. Subhana rabbina, ametakasika Mola wetu mlezi Allah asiyekuwa na kasoro. In kana wa'du rabbina la maf'ula. In hiyo in mukhaffafa min athaqil, sio in kwa maana ile in if, in kana, innahu kana wa'duhu wa'du rabbina la maf'ula. Kwa hiyo anasema subhana rabbina, ametakasika Mola wetu asiyekuwa na kasoro. In kana wa'du rabbina la maf'ula, hakika ahadi ya Mola wetu Allah mlezi la maf'ula, ni yenye kutekelezwa kama alivyosema, na hakika ahadi imetekelezwa. Hiyo Qur'ani imeshuka, Nabii Muhammad sasa amekuja, ndio hiyo. Subhana rabbina, ametakasika Mola wetu, hana kasoro, hatoi ahadi akienda kinyume na ahadi, la, haendi kinyume na anachokiahidi Allah tabaraka wa taala. Subhana rabbina, ametakasika Mola wetu, hana kasoro, harudi nyuma, anachosema ndicho anachotekeleza. Subhana rabbina, wanasema hivyo hao wanachuoni waliofahamu. In kana wa'du rabbina la maf'ula, hakika ahadi ya Mola wetu Allah ni yenye kutekelezwa. Wayaquluna fi sujudihim, wanasema wakiwa na sijda zao kwa kumshukuru Mola, tanazzaha rabbuna an khulfil wa'di, ametakasika Mola wetu mlezi Allah kwenda kinyume na ahadi aliyotoa, haendi kinyume, hilo katakasika, hasemi uongo. Moja katika sifa za wanafiki, idha wa'ada akhlafa, akiahidi anakwenda kinyume. Moja katika sifa za muumini, kukaa katika mstari sawa. Jitahidi sana, mara nyingi ahidi jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako na ulitekeleze. Ukishindwa kutekeleza hutofikia ukamilifu wa Mola. Ukishindwa kutekeleza iwe nje ya uwezo wako, kwa maana pengine ulivyotarajia mambo yamekuwa sivyo, umefilisika au umeumwa au yametokea mambo mengine ambayo yamezuia, sawa, lakini unaacha tu, unasingizia, inshallah bwana, nilisema inshallah Mungu akupenda, wakati wewe mwenyewe. Ni alama za unafiki hizo. Mungu atuepushe na mazingira hayo. Tanazzaha rabbuna, ameepuka Mola wetu an khulfil wadi, kwenda kinyume na miadi ambayo ameweka. Fama wa'ada bihi min bi'thati Muhammad sallama kain, kile ambacho alikiahidi cha kuteremshwa akuletewa utume Nabii Muhammad sallama kain, kimekuwa. Inna wa'du rabbina bidhalika Wa bighairihi lawaqi, hakika ahadi ya Mola wetu katika jambo hilo, wa bighairi, na jinginelo, lawaqi'un la mahala, ni lenye kuwepo, lenye kutokea, hakuna ujanja, yani hakuna kinyume chake. Lawaqi'u la mahala, ni yenye kutokea ahadi hiyo, lenye kutekelezwa, la mahala, hakuna mbadala wake, hakuna kinyume chake, hakuna budi, lazima ahadi hiyo itatekelezeka tu. Madhali ameahidi Allah, basi tayari ahadi hiyo itatekelezeka tu. Aya, Allah endelea kusema kwa sifu, wayakhiruna lil adhqani, wanaporomoka kifudifudi, yabukuna, huku wanalia, wayaziduhum khushua, na hali hiyo inazidi kuwazidishia wao khushui, kwa maana unyenyekevu zaidi. Wayakhiruna lil adhqani, na wanaporomoka kifudifudi, yabukuna, hali ya kuwa wanalia, wayaziduhum khushua, na hali hiyo inazidi zaidi kuwaongezea khushui, unyenyekevu wa hali ya juu kwa Mola wao, yani kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema wayakauna ala wujuhihim, wanaanguka kwa nyuso zao, sajidina lillahi, hali ya kuwa wakimnyenyekea na kumtii Allah tabaraka wa taala. Yabkuna min khashyatihi, wanalia kwa kumhofu Mola wao mtukufu Allah tabaraka wa taala. Wayaziduhum sima'ul Qur'ani, inawazidishia wao ile kuisikiza Qur'ani, watadabburi maanihi, na kule kuzingatia maana yake, khudu'an lillahi wa khashyatan laha. Subhanallah, ile kuisikiza Qur'ani, kuzingatia maana yake, vyote hivi vinawafanya wao, vinawazidishia wao nini? Khudhu'a, utiifu na unyenyekevu, lillahi, kwa Allah, wa khashyatan lahu, na vinaongeza ile hofu kwa Mola wao. Kila wanapoisikiliza Qur'ani, kila wanapozingatia maana ya Qur'ani, basi ile khushui na utiifu basi kwao unaongezeka zaidi. Jiulize Muislamu, hivyo wewe inaposoma Qur'ani, vitu hivi kwa kweli vinaongezeka? Vinapatikana na ziada inaongezeka? Yani wale walioamini, basi kila siku Allah anawapa nguvu zaidi ya imani. Ndio sifa. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah basi nyoyo zao hutetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake Allah, zadatuhum imana, ile imani yao, khushu yao inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wanalia kwa ajili ya Mola wao mtukufu, lakini na utiifu unakuwa ni mkubwa sana. Hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasema, ambaye anayezungumzia Abdullah ibn Abbas ndani ya Tirmidhi, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Ibn Abbas, nimemsikia mjumbe wa Allah akisema, ainani, macho mawili, la tamassuhuma an-naru, macho hayo hayatoguswa na moto wa Jahannam. Ainani, macho mawili, la tamassuhuma an-naru, macho hayo hayatoguswa na moto wa Jahannam. Ainun, jicho la kwanza, bakat min khashyati llahi ta'ala, ambalo limelia kwa ajili kumhofu Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wanalia lakini mbele za watu hujiliza kwa watu, lakini yeye kama yeye faragha na Mola wake ni vigumu kulia, lakini kwenye uso wa watu anaweza akatoa machozi akalia. Sasa huyu iwe mbele za watu iwe siri na Mola wake, lakini amelia kwa ajili ya hofu. Subhanallah, huwezi kulia kwa ajili ya hofu kama hujamjua Mola hata siku moja. Imani ya hamasa lakini umemjua Mola, Qur'an nasoma unaifahamu maana yake, unazingatia ule ukubwa wa Allah na uwezo wake ulivyo, unaangalia Qur'ani hii, maana ya Qur'ani na uzingatifu wako uliokuwa nao unakuongeza zaidi ukhushu na utiifu, unalia, basi jicho hilo haligusi moto. Wa ainun, na jicho ambalo batat tahrusu fi sabilillahi ta'ala, limelala hali ya kuwa linachunga na kufikiri juu ya dini ya Uislamu. Tahrusu fi sabilillahi, Yeye amekaa na waza anachunga vipi dini ya Allah itakwenda juu, vipi dini ya Allah itasimama. Yani anaumia na Uislamu, maisha yake anaumia na Uislamu, huyu hagusi moto. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao inshallah. Wewe ndio mwenye taufiki, tunawezesha, tuwezeshe ya Rabbi. Muislamu, aya hizi mbili za mwisho nilikuwa naweza sasa hivi kuzimaliza, lakini kwa namna zilivyo aya hizi nzito na faida ambayo nataka niifikishe kwenu, naomba tuzibakishe aya hizi mbili biidhnillah. Tuzimalizie katika darasa inakuja. Allah tabaraka wa taala tufikisha, atakuwa bado tuko ndani ya Shabani na pengine tutakuwa ndo tunakaribia tena kwenda kwenye Ramadhani, kwa sababu hivi sasa nadhani tuna mwezi ngapi leo? Hatujui. 17, 18. Basi inshallah taala tutakuja darasa yetu kuifunga rasmi wiki inayokuja, si kama ya leo inshallah. Na tutakuwa na ratiba rasmi inakuwaje baada ya mwezi huu tuko nao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair wa sallallahu ilaykum.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.